Na muda mchache kutoka sasa itatimia saa 12 na nusu Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na nusu Afrika ya Kati. Na hujambo, mimi ni Skola Kisanga, karibu. Niko katika studio zetu Dar es Salaam hapa Tanzania.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Jeshi la Israel limetekeleza shambulio la anga katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, na kuua watu wanane.
Wizara ya Afya ya Rwanda imetangaza kuwa imeanza kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya nyani, yani Mpox.
Utamsikia Beauty Onesmo, mwimbaji wa nyimbo za Injili chipukizi ambaye ameanza kujizolea umaarufu baada ya kuonekana na kuweka video zake katika mtandao wa TikTok.
Ule ni mtandao ambao unatakiwa utumie kuwaelimisha watu wamjue Mungu pia. Kwa hiyo hata kwenye mtandao unaweza ukamtumikia Mungu kwenye mtandao na watu wakabarikiwa sana, kwa sababu mi napata shuhuda nyingi sana.
Na kwenye mjadala wetu wa wiki tunaangazia mzozo unaoendelea kati ya Hezbollah na Israel. Lakini imekuwaje hadi Hezbollah kuhusika kwa mzozo uliokuwa kati ya Gaza na Israeli?
Kinachotegemea zaidi Hezbollah ni msingi wa kutoa mashinikizo dhidi ya Israel kwa kutaka ikomeshe vita vyake dhidi ya Gaza.
Machache kati ya mengi utakayosikia kwenye makala ya michezo. Kocha wa Bayern Munich ataka mamlaka za soka kuweka idadi kamili ya michezo kwa wachezaji. Ungana nami Omari Mkambara ni kujuze mengi kimichezo muda utakapowadia.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Habari za hivi punde zinasema kuwa jeshi la Israel limetekeleza shambulio la anga katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Ripoti zinasema kuwa shambulio hilo lililenga kamanda mmoja mwandamizi wa kundi la Hezbollah. Wizara ya afya nchini Lebanon imesema kuwa watu wanane waliuawa kwenye shambulio hilo. Haijabainika ikiwa Ibrahim Akil, ambaye ni mmoja wa maafisa wakuu wa kitengo maalum cha Hezbollah cha Radwan, alikuwa miongoni mwa wale waliouawa kwenye shambulio hilo. Kumekuwa na mashambulizi ya risasi zaidi katika mpaka wa Israel na Lebanon. Jeshi la Israel limesema takriban roketi 60 zimerushwa katika ngome za wanamgambo wa Hezbollah, kundi linaloungwa mkono na Iran, ikilenga maeneo matatu ya jeshi. Hatua hiyo inajiri baada ya mashambulizi makali ya Israel kusini mwa Lebanon. Balozi wa Lebanon mjini London, Rami Mortada, ameambia BBC kuwa waliohusika na shambulio hilo walilenga kuleta mtafaruku kwa watu wa Lebanon pamoja na kundi la Hezbollah.
It's no secret that it's an overwhelming attack.
Sio siri, hili shambulio kubwa bila shaka.
Hezbollah is massive. I believe at large, the effects are definitely overwhelming.
Athari kwa Hezbollah na kwa watu wa Lebanoni kwa ujumla ni za kutisha. Nadhani moja ya malengo ya shambulio hili ilikuwa ni kuleta mgawanyiko na mtafaruku kwa Lebanoni kwa namna yoyote ile.
One of the aims of this, I think one of the aims of this attack is to sow division this in the country.
Hatua hiyo inaashiria vita, ni kitendo cha uchokozi, na kulingana na Umoja wa Mataifa ni uhalifu wa kivita.
By all means, it's a full-fledged act of war, act of aggression. And according to the United Nations, it's a war crime.
Mamlaka nchini Niger imehairisha muhula mpya wa shule kwa mwezi mmoja kutokana na madarasa mengi kuharibiwa na mvua kubwa iliyonyesha kwa wiki kadhaa na mengine kujaa watu waliokimbia makazi yao kutokana na mafuriko. Mapema mwezi huu, waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo alisema takriban watu 300 walisombwa na maji na wengine walifariki kutokana na majengo kuporomoka kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa nchini humo. Niger inakabiliwa na athari ya mabadiliko ya tabia nchi ikiwa ni pamoja na mafuriko na ukame inayosababisha mazao kutofanya vizuri shambani. Siku za hivi karibuni, serikali ya nchi hiyo ilisema msaada wa chakula utatolewa kwa karibu watu milioni 1. Umoja wa Ulaya umetangaza kuipa Ukraine mkopo wa karibu dola bilioni 40. Tangazo hilo lilitolewa wakati wa ziara ya rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen mjini Kiev. Von der Leyen amesema kuwa Ukraine inahitaji kuendelea kuungwa mkono na Umoja wa Ulaya kwa sababu ya mashambulizi ya Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema fedha hizo zitatumika katika sekta za nishati, ulinzi wa anga na ununuzi wa silaha. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, Rais Zelensky amesema ushindi wa Ukraine utategemea hatua itakayochukuliwa na washirika wake mwaka huu.
Весь план розрахований на швидкі рішення.
Mpango wote unategemea maamuzi ya haraka kutoka kwa washirika wetu.
наших партнерів. План розрахований на рішення, які повинні бути статися починаючи з жовтня до грудня місяця.
Mpango huu unategemea maamuzi ambayo yanapaswa kufanyika kuanzia mwezi Oktoba hadi mwezi Desemba mwaka huu, na si kuchelewesha taratibu hizi.
План розрахований на рішення, які повинні статися починаючи з жовтня до грудня місяця, і не затягувати ці процеси.
Tunatamani sana kuona hili ikifanikiwa, na ikitokea kama ilivyopangwa, basi ni wazi itazingatiwa kwamba mpango wetu umefaulu.
Ми б дуже так хотіли. Тоді ми вважаємо, що план спрацює.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Alikuwa kaimu inspekta jenerali wa polisi nchini Kenya, Gilbert Masengeli, hatimaye leo alifika mahakamani baada ya kupuuza wito wa mahakama hiyo mara 7 kueleza walipo wanaharakati watatu wa haki za binadamu. Bob Njagi, Aslam Longton na kaka yake Jamil walikuwa hawajulikani walipo kwa zaidi ya mwezi mmoja, lakini sasa wameachiliwa huru hii leo. Wanaharakati wa haki za binadamu nchini humo wanasema watatu hao walikuwa wanashikiliwa na vikosi vya usalama vya Kenya. Wiki iliyopita Masengeli alihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela kwa kudharau mahakama. Kumekuwa na malalamiko mengi ya kukamatwa kwa watu kinyume cha sheria na utekaji nyara kufuatia maandamano ya kupinga serikali yaliyotokea mwezi Juni mwaka huu. Na hatimaye mashirika ya ndege ya Scandinavia yamesema ndege moja ya shirika hilo ililazimika kutua ghafla siku ya Jumatano baada ya abiria kuona panya kwenye mlo wake aliopewa kwenye ndege. Tukio hilo lilitokea katika safari kati ya Oslo hadi Malaga na kulazimisha ndege hiyo kutua kwa dharura. Msemaji wa shirika hilo anasema hatua ya ndege hiyo kutua ghafla ni kwa mujibu wa sera ya kampuni, kwani panya anahatarisha usalama. Hili ni tukio la pili la wanyama kusababisha msukosuko katika safari ndani ya wiki moja. Treni moja kusini mwa Uingereza ililazimika kusitisha safari baada ya kichakuro wawili kupanda behewa na mmoja kukataa kushuka. Hii ni BBC.
Nam, ni taarifa ya habari za ulimwengu hiyo imesoma kwako studioni hapa kulia kwangu na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika mbalimbali. Ukiwa nchini Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Radio 1, Radio Free Africa, dhalika pia na Bomba FM. Nchini Kenya unaweza kusikiliza matangazo yetu kupitia Count FM. Nchini Uganda, Voice of Busoga. Internet ni bbcswahili.com. Matangazo ya pia ukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga, niko studio zetu mjini Dar es Salaam, na hapo baadaye utaungana na mwenzangu Phyllis Mwatee katika mjadala hii leo ukiangazia mzozo unaoendelea kati ya Hezbollah na Israeli. Imekuwaje hadi Hezbollah kuhusika na mzozo uliokuwa kati ya Israel na Hamas? Ni hapo baadaye katika mjadala, lakini sasa tuangazie taarifa tulizokuandalia. Habari za hivi punde zinasema kwamba jeshi la Israel limetekeleza shambulio la anga katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Jeshi hilo lilisema ndege zake za kivita zimeshambulia maeneo mengi ya wanamgambo wa Hezbollah kusini mwa Lebanon, ikiwemo bohari ya silaha. Waziri wa ulinzi Yoav Gallant alisema milipuko ya kufanya mipango ya kuendelea na operesheni katika maeneo ya mipakani kati ya Israel na Lebanon imedumishwa zaidi. Victor Kenani anaeleza taarifa hii.
Jeshi la Israel linasema kuwa ndege zake za kivita zilishambulia zaidi ya mitambo 100 za kurusha roketi za Hezbollah kusini mwa Lebanon siku ya Alhamisi. Jeshi lilisema kuwa baadhi ya mitambo hiyo tayari ilikuwa imetumika. Mashambulizi hayo makubwa ya anga yametokea wakati waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant alisema mipango ya vita katika eneo la mpaka wa Israel na Lebanon imeidhinishwa. Hezbollah imekejeli wazo lolote la kuweka eneo lisilokuwa na vita mpakani. Kiongozi wake Hassan Nasrallah amesema kuwa milipuko ya vifaa vya mawasiliano ambayo iliua zaidi ya watu 30 na kujeruhi maelfu wiki hii ilivuka sheria zote za mapigano. Alikiri kuwa mlipuko huo ulikuwa pigo, lakini akasisitiza athari yake ilikuwa ndogo. Katika mahojiano na BBC, mwanadiplomasia wa zamani wa Marekani wa Mashariki ya Kati Wael Aliazat alisema hali ya sasa itasababisha vita kamili katika eneo hilo.
The issue here is that the escalation has not provided either side with their stated objectives.
Swala hapa ni kwamba ongezeko la uhasama halijatoa malengo kamili kwa pande zote mbili.
Hezbollah has not been able, through its rocket launches into North Israel, to bring about a ceasefire in Gaza, which is its ostensible reason for entering the conflict.
Hezbollah haijaweza kupitia kurusha roketi kaskazini mwa Israel kuleta usitishaji wa mapigano huko Gaza, ambayo inaonekana ni sababu yao ya kujiingiza kwenye mzozo. Serikali ya Benjamin Netanyahu nayo haijaweza kufikia malengo yake yaliyotajwa ya kuondoa Hamas au kurudisha raia wake kaskazini kwa sababu ya kuongezeka kwa uhasama.
And neither has the government of Benjamin Netanyahu has been able to achieve its stated objective of eliminating Hamas or returning its citizens to the north because of this escalation.
Ni dhahiri kuwa mazungumzo ya kuafikiana suluhu ya pamoja yanaonekana kuwa mbali kutoka sasa, ila nina wasiwasi mwelekeo tunaoenda sasa utatupeleka kwenye vita.
Clearly, the only viable option is to, but I'm afraid that the march that we're on will lead us to an all-out war.
Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amehairisha safari yake kuelekea Israel. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imekataa kuchukua msimamo kuhusu iwapo milipuko iliyolenga vifaa vya mawasiliano vya Hezbollah ilikiuka wajibu wa mkataba wa kimataifa wa kibinadamu. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema njia ya kidiplomasia ipo nchini Lebanon. Bwana Macron alisema akizungumza kwenye video na watu wa Lebanon iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii.
Un chemin diplomatique existe.
Njia ya kidiplomasia ipo, ni ngumu, na ndiyo ambayo Ufaransa inataka kuipanga kwa Lebanon na washirika wake wote.
Exigeant, c'est celui que la France veut tracer pour le Liban avec tous ses partenaires. Nous agissons au nom de nos valeurs, de notre amitié, de nos sentiments fraternels pour le Liban.
Tunatenda hili kwa sababu ya maadili yetu, urafiki wetu na hisia zetu za kindugu kwa Lebanon.
Nous le faisons avec clarté et en disant la vérité à tous.
Tunafanya hivyo kwa uwazi na kwa kusema ukweli kwa kila mtu, Waisraeli, wa Iran, washirika wa kimataifa na wa kikanda na viongozi wa Lebanon.
Nous le faisons avec clarté et en disant la vérité à tous. Israéliens, Iraniens, partenaires internationaux et régionaux, dirigeants libanais, et la vérité, chacun la connaît.
Kila mtu anajua ukweli. Kwanza kabisa, hakuna mtu ana nia ya kuongezeka kwa uhasama.
D'abord, personne n'a intérêt à l'escalade.
Waziri wa uchumi wa Lebanon ameiambia BBC kwamba hali nchini mwake inazidi kuwa mbaya kila uchao na inatishia kutodhibitiwa. Amin Salam alisema siku za milipuko na mashambulizi ya angani zimezua hali ya uchokozi na ulipizaji kisasi ambao serikali yake imekuwa ikijaribu kudhibiti.
After what happened the past 48 hours, it's really has been gone out of control because what happened has really hit Lebanon in every corner, in every place.
Baada ya yale yaliyotokea masaa 48 yaliyopita, kwa kweli mambo yamekuwa magumu, kwa sababu yaliyotokea yameikumba Lebanon kila kona, kila mahali. Vifaa vililipuka kwenye maduka, karibu na shule na karibu na watoto.
Those explosive devices in supermarkets, next to schools, around kids, was really escalated by this last action that was taken by Israel.
Kile tulichokuwa tukijaribu kufanya kutuliza mambo na kujaribu kuleta amani kimesambaratishwa na hatua ya hivi punde ya Israel.
Watu hawa katika mji wa kusini wa Sidoni nchini Lebanon walionyesha wasiwasi wao juu ya hali ilivyoko sasa.
امبارح صرح السيد حسن لأن إسرائيل عم تهدد.
Jana Sayyid Hassan Nasrallah alisema Israeli inatutishia. Walianza na mlipuko wa vifaa vya mawasiliano na hatujui watafanya nini tena. Ndugu mwenzetu wa upinzani alilengwa na mlipuko umbali wa mita 2 tu kutoka kwetu, na ilichukua muda mrefu kumfikisha hospitalini kutokana na ile hali yake duni na hali duni ya nchi hii.
الحرب صارت أكثر عم
Balaa.
Hofu ya vita imekuwa jambo la wazi kwa raia wote wa Lebanon.
هاجس للبنانيين جميعا.
Tunahisi kwamba hatari ya vita inaongezeka siku baada ya siku na kwamba iko karibu sana.
نحس كل يوم عن يوم عم بتزيد مخاطر الحرب، بنحسها صارت كثير قريبة.
Kama raia wa Lebanon, tunatamani kusingekuwa na vita na tunatumai vitakoma.
يعني نحن كلبنانيين نتمنى انه ما تصير، نتمنى انه توقف الحرب بغزة لحتى توقف ترخي بظلالها على لبنان.
Pia tunatumai kwamba vita vya Gaza vitakoma kabla ya kuiathiri Lebanon.
Victor Kenani, BBC, Dira ya Dunia.
Asante Victor Kenani. Wakati huo huo, majeshi ya Israeli yameua takriban Wapalestina 14 katika shambulio la hivi karibuni la anga na makombora katika maeneo ya kaskazini na kati. Beldeen Waliaula na maelezo zaidi.
Israel imeshambulia eneo la Gaza kurusha makombora katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat katikati mwa Gaza, na shambulio la anga likashambulia nyumba moja kaskazini mwa Gaza. Wakazi pia wanasema kwamba vifaru vilisonga mbele zaidi kaskazini magharibi mwa Rafah karibu na mpaka na Misri. Jeshi la Israel limesema kuwa vikosi vilivyoendesha shughuli zao mjini Rafah katika wiki zilizopita viliwaua mamia wanamgambo wa Hamas na wakapata mahandaki na vilipuzi na kuharibu miundombinu ya kijeshi. Zakaria Zakani anaishi eneo la Kabatia, ambaye binamu yake ni miongoni mwa watu 14 waliouawa katika shambulio hilo. Alikuwa na haya ya kusema.
اللي صار امبارح بعد استشهاد
Kile ambacho kimetokea ni kwamba watu wameuawa. Kikosi maalum na majeshi walienda juu ya paa ambapo vijana walikuwa wameketi, waliwafiatulia risasi na kuwaua. Walijaribu kuteremsha miili yao lakini haikuwezekana. Kwa hivyo wakarusha miili yao kutoka ghorofa ya pili hadi ardhini.
من الطابق الثاني على الأرض.
Zakaria alielezea kwa uchungu kile alichoshuhudia.
شو إحساس عم؟
Utahisi vipi ukiona mwili wa mjomba wako na binamu yako ukiwa umekatwa katwa viungo? Unadhani nahisi vipi? Nina uchungu, ninaumia na nina hasira. Sikuwa na uwezo wa kufanya lolote. Ni Mungu pekee anaweza tusaidia. Nitaishi na uchungu na sitawahi sahau tukio hili.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Wizara ya afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas imesema takriban Wapalestina 41,270, ikiwa ni pamoja na watoto 11,355, wameuawa katika eneo hilo tangu Oktoba tarehe 7 mwaka jana na wengine zaidi ya 95,000 kujeruhiwa. Umoja wa Mataifa unasema Palestina 689 wameuawa katika eneo la West Bank tangu tarehe 7 Oktoba. Nchini Israel, mamlaka zinasema takriban watu 1200 waliuawa katika mashambulizi ya Hamas tarehe 7 Oktoba, huku watu 251 wakipelekwa Gaza kama mateka.
Asante Beldeen Waliaula. Msikilizaji, unaweza ukasoma kuhusiana na mzozo ambao unaendelea huko Mashariki ya Kati katika tovuti yetu ya BBC News Swahili. Moja kwa moja kuna hii taarifa, kamanda wa Hezbollah auawa katika shambulio la Israeli.